Katika hatua za Roho Mtakatifu. Maana pale ambapo Roho wa Bwana Kristo anapotuagiza, hakika Roho wake alisema ya kwamba ajapo atatutia nguvu, akaeleza hakika kazi ya Roho huyu atakapotujilia. Kwa hivyo kapate kujua ya kwamba hakika ataweza kutukumbusha yale hakika yatupasayo kuyajua na kuyaelewa katika ufalme huu ambao ni wa Bwana hakika Mungu wetu. Haleluya. Kasema ya kwamba hakika atatujulisha na zaidi ya yote atatufundisha, maana yeye ni mwalimu, na atatuonya na kutusaidia hakika kuelewa hata pia na dhambi ni nini na jinsi pia ya kuweza hakika kuishinda dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa ajili ya msaada wa Roho Mtakatifu, maana katika neno lake anasema ya kwamba hakika hatatuacha kama mayatima, kumaanisha ya kwamba yule ambaye hana roho amefananishwa na yule ambaye mtoto ambaye ni yatima, ambaye hana baba katika dunia. Bwana asifiwe. Na ndiposa anasema ya kwamba hatatuacha kama yatima. Kwa hivyo yule aliye na roho hakika si yatima, bali yule ambaye hana roho hakika ni yatima. Bwana asifiwe. Na ndiposa inahitajika ya kwamba tukaweze kukaa katika huyu roho na tukaweze kutembea hakika katika roho, tukaweze kuenenda katika roho, tukaweze hakika kusungumuza maneno yetu, ndimi zetu na vinywa vyetu hakika vikajazwe na usemi ambao ni wa Roho Mtakatifu. Maana anasema ya kwamba ni mwalimu na atatufundisha hakika jinsi ya kusema na yale yanayotupasa hakika tukapate kuyasema. Haleluya. Kwa hivyo tunapotembea na Roho wa Bwana, wapendwa, hakuna chochote ambacho tutaweza kupungukiwa nacho katika maisha yetu ambayo ni ya Kikristo. Hatutakosa kuelewa na hatutakosa kufahamu chochote, maana tulalapo atakuwa pamoja nasi, tuamkapo atakuwa pamoja nasi, tuendapo hakika atakuwa pamoja nasi, na zaidi ya yote ni mlinzi katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo walio na Roho wa Bwana hao ndio wabarikiwa. Wanaheri wale ambao wamejazwa hakika na wana nguvu za Roho wa Bwana na wanatambua ya kwamba wana huyo Roho. Maana iwapo hautatambua ya kwamba unaye Roho wa Bwana, hakika kuenenda na kukaa kwako utakaa tu kama mtu wa kawaida, utafanya tu kama mtu wa kawaida, utatembea tu kama mtu wa kawaida. Mzaa katika vinywa vyako hautakosa, uongo katika vinywa vyako hautakosa, njia ambazo ni za uovu hakika hazitakosekana ndani yako, maana hakika umemkataa mshauri na uko mbali hakika na mshauri. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumehitaji Roho wa Bwana, na ndiposa nikasema ya kwamba wapendwa, imetupasa tusije tukaachilia Roho wa Bwana. Roho wa Bwana sio rahisi akatuache, lakini sisi ni haraka sana tukaweze kumwacha Roho wa Bwana. Na tunapomwacha Roho wa Bwana, hakika matendo ya kumwacha ama njia za kuweza kujua na kuelewa ya kwamba nimemwacha Roho wa Bwana, tunaona ya kwamba ni dhahiri, yani ziko wazi. Bwana asifiwe. Kukimbia na kuogopa hakika haitakosekana katika maisha yako. Utakuwa muoga, utashindwa hata jinsi ya kuweza kusimama, kufanya kazi yako mbele za Bwana itakuwa ni ngumu, maana hakika umemwachilia Roho wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo Roho wa Bwana anapokuwa pamoja nawe, hakika unaona ukiwa bold enough kuweza kusimama, kuweza kukabiliana na hali na kuweza kuenenda katika mambo yote yale ambayo hakika yako mbele zako katika nguvu ambazo ni za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo tumpende Roho wa Bwana, tumpende Roho wa Bwana, tusije tukapokea mengine na baadaye tukamwachilia, tusije tukapokea ubatizo na baadaye tukamwachilia, maana tunapomwachilia naye atatuachilia. Naye anapotuachilia, wapendwa, hakika ni jambo gani ambalo tutakalojua? Tutaweza kufahamu aje ya Kristo, tukaweze kuelewa ya kwamba nimelala, nimeamuka. Je, mapenzi ya Bwana ni nini kwa siku ya leo katika maisha yangu? Ya kwamba Bwana akaweze kukujulisha kupitia kwa Roho wake hakika mapenzi yake ni nini. Maana hatuamuki tu pasina kusudi, tunaamuka kwa sababu na tunaweza kuenenda kwa kusudi. Haleluya! Mara mingi tumetimiza mapenzi hakika ya mwili, tumefanya mapenzi ya nafsi, lakini yaliyo ya roho, wapendwa, tukaweza kukosa kuyazingatia. Kwa hivyo tukienenda na Roho wa Bwana, hakika tutaweza kuzingatia, tutaweza kuyajua na tutaweza kuelewa, na zaidi ya yote tukaweze kuzingatia yale ambayo Roho wa Bwana anayohitaji katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo neno la Bwana katika Wagalatia, turudi pale maana tunamalizia. Ni Galatians chapter 5. Tusomee dada Ruth. Lakini tunda la Roho.
Tunasoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari kuanzia 22. Neno la Bwana linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaambiwa hakika ya kwamba lakini tunda la Roho ya kwamba hakika kweli ni hili.
Amen.
Imeelezea mambo kadhaa, lakini yote imeweka ya kwamba ni tunda la Roho, kumaanisha ya kwamba mambo haya yote wapendwa, imehitajika ya kwamba yakaweze kupatikana ndani ya Mkristo. Sio ya kwamba nikaweze kuwa na moja ama mbili na mengine nayo hakika nikaweze kuyaachilia kando. Hapana, imetupasa ya kwamba kama Wakristo tukaweze hakika kuwa na hili tunda ambalo ni la Roho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunaambiwa ya kwamba katika tunda hili ambalo ni la Roho,
Yes.
ati hakuna sheria juu ya tunda hili. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba hakuna sheria hakika juu ya tunda hili. Kwa hivyo iwapo tutaweza kuapply hakika tunda hili katika maisha yetu kama Wakristo, kuenenda kwetu hakutaweza hakika kutulemea, na kukaa kwetu katika Kristo Yesu hakutakuwa na shida, bali hakika Mungu atajidhihirisha katika maisha yetu.
Amen.
Roho Bwana akitenda kazi kwa ukuu mwingi hakika katika kanisa lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana katika haya hakuna sheria hakika juu yake. Kwa hivyo tunapokaa katika haya, tutaweza kuona kanisa la Bwana likiweza kudhibitika, kanisa ambalo Kristo mwenyewe amejitafutia, kanisa ambalo Kristo amejitakia. Maana amelitaka kanisa ambalo halina mawaa wala kukunyata hakika ndani yake, kanisa ambalo limenyooka, kanisa ambalo liko tayari kwa ajili ya kumwabudu katika roho na kweli. Hilo ndilo kanisa ambalo Kristo analojitakia, na ndilo kanisa ambalo Kristo anajitafutia hata sasa hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapoangalia pale nyuma, tunaambiwa hakika matendo ya mwili jinsi yalivyo, na tunapoendelea tunaona hakika tunda la Roho hakika jinsi lilivyo. Kwa hivyo Mkristo unapokaa katika tunda la Roho, utampendeza Kristo, utampendeza Mungu, na katika hakika nyua zake utaweza Na kung'aa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utafanyika kuwa taa ambayo hakika Mungu mwenyewe atajivunia kwa kuweza kuiweka hakika katika kiango. Maana kunao hakika wengine ambao tunaona ya kwamba ni haraka, ni wana wa kuaibisha, lakini yule aliye na Roho Bwana hakika hakutakuwa na kuaibisha ndani yake. Kwa hivyo tumeelezewa ya kwamba hilo ndilo tunda ambalo ni la Roho Mtakatifu, Roho ambaye ni wa Bwana. Na tunaambiwa ya kwamba katika tunda hili hakuna sheria. Ati na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hivyo mwili una mawazo, hakika mwili una tamaa zake ambazo ni mbovu. Mwili huu ambao tunauogesha, mwili huu ambao tunauvalisha, tunaurembesha hakika jinsi ulivyo hivyo. Neno la Bwana linasema ya kwamba mawazo hakika na makusudio ya mwili huu, wapendwa, ni mabaya. Lakini wale tu walio wa Kristo Yesu, hao ni wale ambao wameweza kuusulubisha mwili pamoja na mawazo yake, pamoja na tamaa zake ambazo ni mbaya. Kwa hivyo mawazo ya mwili na tamaa za mwili hakika ni mbovu wakati wote, wapendwa. Na ndiposa tukiwa katika roho na kuenenda katika roho, hatutaweza kutimiza mawazo na tamaa za mwili huu ambayo ni machukizo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tusije tukakubali kama kanisa la Bwana ya kwamba hakika tukakoseshwa na mwili, tukakoseshwa hakika na nafsi hii na mawazo yake pamoja na tamaa zake. Maana yako kinyume ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Tamaa za mwili na mawazo ya mwili ni kinyume cha Bwana. Lakini neno la Bwana anasema ya kwamba tukaweze kuwa tayari kwa ajili ya kusulubisha. Haleluya.
Amen.
Tutasulubisha hakika kila wakati na kila siku, ili ya kwamba kila wakati, kila siku na kila saa, hakuna wakati ambapo hautawaza, hakuna wakati ambapo hautahitaji, hakuna wakati ambapo hautafikiria hakika mwana wa Mungu. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba hakika tukaweze kuubeba msalaba wa Yesu Kristo kila siku. Tubebe msalaba. Kila mmoja akuwe na msalaba wake, tayari kwa ajili ya kufisha na kusulubisha, kusulubisha na kwa ajili ya kufisha. Bwana asifiwe. Na iwapo hauko tayari kwa ajili ya kusulubisha mawazo hakika na tamaa mbaya za mwili huu na nafsi hii, wapendwa, hatutafaa popote pale. Haleluya. Lazima tubadilike, lazima tutabadilika. Kunaye mpendwa mmoja ambaye nimekuwa nikiongea naye wakati wa asubuhi katika kazi ambayo tumekuwa nayo, na nikaweza kumwelezea kwa sababu ili jambo ama neno la Bwana katika Jumapili iliyopita katika uombezi, wapendwa, lilinibeba nami nikalibeba.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na nikawa hakika ninamwelezea kuna mambo ambayo tumezungumza, na nikaweza hakika kumweleza kuelekea tu mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana katika ile wakati mwingine tulipokuwa na shughuli, kuna hali ambayo iliyofanyika na nikaona ya kwamba moyo wa mtumishi wa Bwana haukufurahi, moyo wa mtumishi wa Bwana haukupenda. Haleluya.
Amen.
Na ili ya kwamba hakika Roho Bwana akaweze kudhamini, Mungu akaweze kudhamini, wacha hakika na moyo wa mtumishi wa Bwana ukakudhamini.
Amen.
Haleluya. Sio kwamba kuenenda Mtumishi wa Bwana hata jana asubuhi akaweza kuhubiri na akaweza kufundisha kanisa la Bwana hakika jinsi ya kutii na jinsi ya kuzingatia sauti ya Bwana. Haleluya. Na sauti hii tutaizingatiaje? Na Roho Bwana anapoongea nasi tutaelewa aje ya kwamba anaongea nasi? Tutaelewa aje na tutafahamu aje kama hakika hatutaweza kuelewa na kufahamu kile ambacho hakika watumishi wa Mungu wananena pamoja nasi? Haleluya. Kwa hivyo niliweza kuongelesha yule dada na nikamwambia kwamba jaribu na ujitahidi ili ya kwamba moyo wa mtumishi wa Mungu usije hakika tena ukakasirika kiwango hicho ama ukamuumiza, mkaumiza. Na kanisa nzima imetupasa ya kwamba hakika tusije tukaumiza. Maana tulipotoka katika kanisa aliweza kuzungumzia kiasi kuelekea our president, na nilipofika kwa nyumba, jambo tu la kwanza lenye napokea nikiambiwa kwamba hakika our president huyo hana ulinzi. Kama kuna mtu ambaye maisha yake yako hatarini ni huyo. Na nikauliza ya kwamba kwani kuna nini? Bwana asifiwe. Na nikaweza kuambiwa ya kwamba amekuwa mahali na kuna kijana ambaye watu wamekaa. Nilishtukia tu ya kwamba kuna kijana amemfikia akiwa na Biblia tena mpya sana. Kweli ni kwamba mimi sikuona hata hii habari juu nilifika kama kila kitu kimeisha, lakini nikapashwa habari na nikaweza kukumbuka na nikaweza kuuliza ya kwamba hakika ni mambo mangapi ambayo kanisa la Bwana, Roho Bwana ametuelekeza, Roho Bwana ametuonya, ni mangapi makombora ambayo yamefikia watumishi wa Bwana. Tukiwepo hakika tunaangalia, tukiwepo tunajifanya kana kwamba hatuoni na hata hatujali, ama hakika hiyo sio kazi yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hivyo wapendwa, tujifunze kukaa katika Roho wa Bwana. Tujifunze kutembea katika Roho wa Bwana. Tujifunze jinsi ya kukaa na kukanyaga katika footprints zake. Hebu fikiria uone mtu wa Mungu atakapokanyaga katika madhabahu haya, moyo wake ukiwa na uchungu, na ni yeye ndiye hakika tunatarajia kwake, tunatarajia hakika kutoka kwake, lakini sasa hakika moyo wake una uchungu ndani yake. Ni kitu gani ambacho tutakachokipokea? Haleluya. Na ndiposa hakika watu wa Mungu imetupasa tukaweze kutoa tunda ambalo ni la Roho. Tunda la Roho likiwa pamoja nasi, tutaenenda hakika katika njia ambayo ni njema, maisha yetu yatabarikiwa. Hakika kila chochote tutakachokifanya kitaweza kubarikiwa. Maana neno la Bwana lituambia katika kitabu cha Yohana ya kwamba hakika tawi tu lisilozaa hilo linaondolewa, lakini lile tawi ambalo linazaa Kristo analiangalia sana, ili ya kwamba likazidi kusafishwa na likazidi kuangaliwa zaidi, ili likaweze kukaa katika mti kwa sababu ya kuzaa kwake. Halikai katika mti kwa kitu kingine, ni kwa ajili ya mazao. Haleluya. Mazao yanasababisha ya kwamba tawi hili likaoshwe, tawi hili likaangaliwe, tawi hili hakika kweli likadumu zaidi katika mti, ili ya kwamba likazidi kuzaa sana. Kwa hivyo tunamhitaji Roho wa Mungu, maana Roho wa Mungu akiwa pamoja nasi hakika tunaambiwa kwamba ni mpole, ni mpole sana. Yeye hunena kwa upole sana, anakaa ni kana kwamba hayuko, lakini ana nguvu nyingi zaidi tukimtambua. Msaada wake ni mkubwa sana katika maisha yetu tukimuelewa. Kwa hivyo tunaweza fanya kwa jeuri na asikukemee jinsi utakavyofikiria kwamba atakukemea, lakini utakaposikia anaweza elekeza sauti huku kwingine na usikie ya kwamba mtumishi wa Bwana amesimama na tumeweza kukemewa katika njia nyingine ambayo Hata wengine wasiotambua watajikwazika. Bwana asifiwe. Hakuna jambo zuri wapendwa kama kukemewa. Hakuna kitu kizuri kama kukemewa na Roho Bwana. Tukubali kukemewa, tusikubali kupakwa tu mafuta hakika na kuendelea katika upotovu. Haleluya. Palipo na Roho Bwana, Roho Bwana hukemea. Roho Bwana hukemea. Na akemei akakuacha hivyo, anakemea na kukuelekeza katika upendo ambao ni mwingi sana, maana anakuhitaji katika ufalme huu. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana wewe ni wa maana zaidi katika ufalme huu, na ndiposa ananena pamoja nasi ya kwamba hakika tukaweze kumpokea, ya kwamba tukaweze kufisha mawazo mabaya na tamaa hakika ambazo hazimwelekei Kristo. Bwana asifiwe. Tunaona vita ni mingi, tukihesabu wana CFC ni wengi wengi sana, lakini huenda labda kuna wale watasema ya kwamba tulikuwa nanyi katika roho. Ni wengi sana. Najua kwamba mtumishi wa Bwana tangia aanze hii kazi ya kuhubiri, akianza kwa yule wa kwanza ambaye aliyoombea wokovu, akiingia kwa rekodi yake, wapendwa, wana CFC ni wengi sana. Praise God. Ni wengi sana, lakini mawazo, kazi ya kufisha mwili si kazi rahisi. Tulio wa Bwana, tulio wa Kristo, tufanye vita katika mwili na katika mawazo haya, ili ya kwamba yakaweze mawazo yetu yakaweze kumtii Kristo. Haleluya. Mawazo yetu yakaweze kumtii Kristo, tusije tukafanya kinyume na tukawa juu ya mawazo ya Mungu wetu. Maana anasema ya kwamba mawazo yake si kama yetu na akili zake hakika sio kama zetu. Na jinsi hakika anavyopanga, ninajua ushaipanga mipango mingi. Haleluya. Lakini je, hakika mipango ile ulipoipanga iliweza kuja ikafanyika kama vile ulivyopanga? Ni michache sana. Na kama tena uliweza kufaulu, ulipanga katika Bwana. Haleluya. Maana mingi tunapanga, lakini mawazo ya Bwana, kusudi la Bwana ni tofauti na vile tunavyowaza na vile tunavyokusudia. Kwa hivyo Mungu huleta jibu lake ambalo ni sahihi. Kwa hivyo tunapotembea na Roho Bwana, hatutawaza kinyume, hatutatembea kinyume, tutaenenda katika mapenzi yake, na kila jambo tutakalolifanya tutalifanya hakika chini ya mpango wa Roho wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Namshukuru sana ambaye au ambao walikuwa vijana wetu kwa siku kadhaa zilizopita, na sasa hivi hakika ni wazee. Haleluya. Atukuzwe Mungu. Atukuzwe Mungu kwa ajili yao. Na mtumishi wa Bwana akasimama mahali hapa. Karibu sana wageni wetu, karibu. Na utambua uwepo wenu na tunashukuru kwa kufika kwenu. Akasema ya kwamba wameweza kuset a standard, ya kwamba standard imeweza kusetiwa kwa vijana wetu. Hakika hiyo standard ambayo ilisetiwa, wapendwa, ilisetiwa kwa nguvu gani? Kama sio kwa nguvu za Roho Bwana, na kama sio kwa nguvu za maombi. Haleluya. Akasema ya kwamba wameweza kuweka hakika standard na akahesabu mambo kadhaa katika hakika vijana wetu na katika kanisa la CFC. Na kwa hivyo wote ambao watakaotembea, tembeeni mahali ambapo mnashindwa, wako pale. Ni mchungaji wa youth amebaki sasa. Saa hizi tunajua kwamba ana stamina nzuri, Za kuweza kulead na kuweza kuongoza katika hakika nguvu za Bwana. Haleluya. Through experience. Maana ana ushuhuda, ataweza kusimama na ashuhudie juu hakika ya kuenenda katika footprints za Holy Spirit na matendo yake na kazi zake, hakika na wema wa Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Ni mtulivu sana Roho wa Bwana, lakini hajawahi pendezwa na watu ambao ni stubbornness. Ukiwa mtu ambaye hakika ni kisirani, Roho wa Bwana hajawahi pendezwa na mtu ambaye ni kisirani, maana ni mpole. Watu ambao hawasikii, hawezi kubaliana hakika na sauti yake. Roho wa Bwana ni vigumu atembee pamoja nao. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukimjua na tumuelewe, tuweze hakika kumfahamu, hatutakuwa na ugumu wowote ule. Kwa hivyo tunaenda tukimalizia. Inasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho, imetupasa kuenenda kwa Roho. Haleluya. Sio kwamba tunaishi kwa Roho, lakini tunaenenda kwa mapenzi yetu. Utawezaje kuishi kwa Roho, mpendwa, na utembee tu kiholela holela katika nchi ya walio hai? Roho Bwana iwapo utamuacha atakuacha. Haleluya. Kwa hivyo kuishi katika Roho ni kushikamana na Roho, kutembea katika Roho, kumzingatia Roho Bwana, kujifunza kusikia kutoka kwa Roho Bwana ya kwamba hakika anasema nini. Bwana asifiwe. Siku ya jana tumekuwa na mkesha mwingine very powerful. Nilikuwa naongea na Mary akiwa kule Nairobi, nikimwambia kwamba Mary my daughter, hii mkesha tangia tulipoanza mikesha yote, huu ndio mkesha ambao umekuwa mkesha niliwatamani na nikatamani sana hakika ndugu yetu Carlos na dada yetu Brenda, niliwatamani sana. Bwana asifiwe. Niliwatamani, nikatamani my daughter Mary, niliwatamani ndugu yangu Anton, niliwatamani kwa huo mkesha, ili ya kwamba tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Na nikawa naambia Mary ya kwamba Mary, hakika mkesha ambao ni wa jana, mkesha huo natamani mikesha yote ya kwamba ikawe ya kufana hivyo. Bwana asifiwe. Ulikuwa mkesha mwingine ndugu yangu Carlos, mkesha wa kukata na shoka. Hiyo ni Kiswahili, lakini sijaijua vizuri inamaanisha nini. Haleluya. Praise God. Ndugu yetu Mgoka yuko hapa, ni Mswahili. Kwa hivyo ulikuwa ni mkesha wa nguvu za Bwana, na tukaona jinsi hakika Roho Bwana alivyonena pamoja nasi. Mtumishi wa Mungu, mimi sijui kama nishawahi cheza hivyo tena siku nyingine. Mliona, si ndio? Kuna mtu alikuwa amefunga macho. Nilicheza mpaka nilisikia mwili yangu ni kama miguu inainuliwa tu. Na mtumishi wa Bwana hakika akatoa taarifa juu ya wale juu ya vitu fulani fulani. Bwana asifiwe. Ya, tukaambiwa kwamba kuna watu ambao hupanda magari wakisema kwamba wamekuja Nairobi kwa ajili ya kikazi. Kumbe fare transport wamelipia watu wengine. Wewe umekuja ukiwa vile ulivyo, unasema ya kwamba ni mimi sasa ninaenda kazi. Kumbe mpendwa, ulilipia maroho za kweli. Zile zilisumbua manyanya zako, zile zilisumbua mababu, hakika kule zimeshindwa jinsi zitakavyo, zikasema ya kwamba huu ndio wakati, maana zilikuwa zinangojea miaka fulani, na miaka hiyo kabla itimie, hakika wewe ndio huyo umefunganya, umekuja Nairobi. Haleluya. Kabla ya hiyo miaka labda imebakia 2 ama 3, Kuingiza wewe hazitakuingiza vile zilivyoweka babu yako, zitakuja double double. Praise God. Maana ushuhuda tulisikia kwa mtumishi wa Bwana, umelipa na umelipia zingine, na kwa hivyo tuliweza kutabiriwa mahali hapa. Na niliporudi wakati wa jioni, nilisikia ushuhuda kutoka kwa dada yetu Naomi. Haleluya. Akasema, "Mam, dada, mimi nilipokuja kanisani nilikuwa nasikia hivi, na mtumishi wa Mungu alivyosema, mimi sijui ile mzigo ilienda wapi." Haleluya. Mtumishi wa Bwana aliendelea kusema ya kwamba usingizi uko juu ya mabati, kwa hivyo hizo vitu zingine zilipaa. Haleluya. Roho Bwana wapendwa, kutembea na Roho Bwana, wacha tukamwamini Roho Bwana, tukatembee katika hatua footprints za Roho Bwana, ili ya kwamba Roho Bwana akaweze kutusaidia na kututegemeza, ya kwamba hakika tukaishi katika Roho huyu. Tukiishi katika Roho Bwana tutaweza kuyatimiza mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Tumesikia tu watu wengi wamekuja mjini na wakaokoka. Tumesikia tu wapendwa, wengine hata ni marelatives wetu. Mimi nilikuwa na wengi sana huko mjini, hata nilipokuja nilikujia kwa hao, lakini wengi walirudi wakiwa, hiyo gari ilikuwa inabeba na keria. Kuna kagari ambako na bendera fulani, si mnaijua? Praise God. Sana sana hiyo mimi nilikuja nilipookoka nikaelewa ya kwamba kumbe ni chama, lakini si kanisa, na bado inafanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kukaa katika Roho wa Bwana wapendwa, hatutayatimiza mapenzi ya mwili hakika na tamaa zake, bali tutaweza kuusulubisha hakika mwili, nafsi na tamaa zake mbaya na kazi zake zote, ili ya kwamba tukaweze kumpendeza Bwana. Kwa hivyo tukae katika Roho, tutembee katika Roho, tuishi katika Roho, ili tukaweze kuona ya kwamba hakika matamanio ya Bwana na njia za Bwana na mipango ya Bwana na makusudi ya Bwana jinsi yalivyo mema katika maisha yetu. Haleluya! Tusimame mbele za Bwana. Ni wakati mwema ambapo